Leo hapa nitatoa leseni kwa magazeti manne yaliyokuwa yamefungiwa. Nitatoa leseni kwa MwanaHalisi, tatoa leseni kwa Mawio, tatoa leseni kwa Mseto na nitatoa leseni kwa Tanzania Daima. Kwa sababu mambo haya vizuri kuondoka kwenye maneno tutende, si ndio? Kama nimekuja nasema nia yetu njema, tuanze kwa kufungua ukurasa mpya, si ndio eh? Na leseni hizo nitazikabidhi mwenyewe hapa ili tumalize kabisa. Sasa mwenye maneno yake aseme mwenyewe tu. Kifungo kimetosha. Ukikutana unafanyaje? Unarudi nyuma. Kikubwa kazi iendelee. Mama Samia amesemaje? Kazi iendelee. Sasa nachotaka kuwaombeni, tunajenga nchi moja. Sio kazi rahisi kufika hapa tulipofika. Nataka kuwaomba muitumie vizuri imani na nia njema ya serikali. Kama liko jambo tuongeeni.
Mheshimiwa Waziri, leseni inayofuata ni namba 0000434, gazeti Tanzania Daima. Mhusika kutoka Tanzania Daima, anayepokea ni Martin Malela. Mhariri, asante. Anakumbusha naye mfano wa jiwe. Asante sana. Mheshimiwa Waziri, leseni inayofuata ni namba 0000436, gazeti Mseto. Kubenea. Kwa sisi wanasoka tunasema hiyo kampa kampa tena. Mheshimiwa Waziri, leseni inayofuata ni namba 0000437, gazeti Mawio. Kubenea uji? Wow. Alipokea ni Erasto Masalu. Jina tuliokuwa nalo hapa ni tofauti na aliyekuja. Asante sana, tunakushukuru na unakumbushwa mfano wa jiwe. Asante sana. Mheshimiwa Waziri, tumekamilisha zoezi la kutoa leseni. Karibu keti.